Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, asante sana kwa kuweza kujiunga na mimi katika kutazama video hii ambayo nakwenda kukuelekeza jinsi gani unavyoweza kutafuta simu yako pindi itapokuwa imepotea kupitia IMEI namba yako. Wengi tunajua, wengi tumezoea tunatafuta kupitia email. Sasa lakini kumbuka kwamba mtu anapookota simu yako kama umepoteza ama amekuibia, akisha iflash ni kwamba uwezekano ni 90% kuiflash na kutoa email yako kwenye hiyo simu husika. Lakini pindi unapokuwa una control ama una access na ile IMEI namba yako, yani ile namba iliyoandikwa pale ndani kwenye simu yako, ambayo namba hii mara nyingi tunaipata kwa kupiga nyota leli alafu then 06 alama ya reli ndani ndio kwenda kuona zile IMEI number. Sasa kama simu yako imepotea lakini una access ya zile IMEI number na unataka kuitafuta hiyo simu, hii video inakuhusu. Kwanza tuangalie kwa nini hii IMEI number ndo inakusaidia kutafuta, kwa sababu IMEI number ndio kiunganishi kikubwa ama ndo tunaita kwa kompyuta tunasema ndo ile kwa kompyuta tunaita ni IP address. Sasa hapa hizi IMEI number tunazitumia pia kama IP address ya kutambulisha kifaa, kiasi kwamba mtu akiwa na IMEI number yako akienda kuitrack anaweza akajua hiyo IMEI number imebeba laini ya simu ya mtandao gani na namba yake ya simu na msajili aliyesajili ni nani, na kuweza kupata location yake hiyo IMEI number kwa muda huo inapatikana wapi. Sasa kwa njia hizo kadhaa tutakwenda kuangalia njia muhimu ya kuweza kujua simu yako unayoitafuta kwa muda huu iko wapi kupitia IMEI number. Kwanza ungana na mimi hapo chini kwenye description nitakuwekea link ya kuweza kudownload hii software. Hii
Inaitwa IMEI Tracker. So kisha ifungua, utagusa sehemu imeandikwa get started and then utakwenda kuchagua IMEI location. Halafu utaacha isearch hapa iweze kuprepare hii IMEI location na utakwenda kupaste ile IMEI namba yako. Kama mimi nitakwenda kutype hiyo IMEI namba hapo. Halafu hapa pembeni kuna option ya kijimshale hiki cha kusend. Utakwenda kugusa kijimshale, inakuonyesha kwamba unnamed road. Hii road haijawekwa name maalum, lakini kama ingekuwa na name ingeonyesha hiyo road ambapo hii IP address inapatikana, lakini kuonyeshea mji ama jiji ama kijiji pamoja na nchi. Hapo unapata kuona location husika ya hiyo IMEI number. So kwa njia hiyo utaweza kutambua kwamba muda huo unaotafuta kifaa chako kipo sehemu gani, kama ni mbali na wewe ama karibu na wewe. So hiyo ndio njia pekee yake unaweza kutrack IMEI number kupitia simu yako. Asante, naitwa Sewa Sanjiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Kwa video nyingine nitakuelekeza jinsi ya kuweza kusave hizi location na kuweza kuzitrack kupitia Google Map.